Yes, allo kabisa, tunakushukuru sana wewe ambao unaendelea kuwa pamoja nasi katika siku na tariki ya leo. Ni mimi wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari kabisa. Nimekuwa mbele zako kwa muda huu kabisa, nikikupa moja kwa moja habari zetu za siku ya leo kabisa. Umeamkaje? Acha kwanza nikwambie kwanza, asubuhi njema wewe ambaye umefungua simu yako, TV yako umefungua kabisa, ili kwamba upate ama laptop yako, yote ni sawa tu. Najua kama uko pale kwa ajili yangu, najua uko pale kwa ajili usikilize ya asubuhi ya leo ni nini. Ewani, nimekuja kabisa nikupatie moja kwa moja, moja kwa moja tuanguke kabisa katika Sud Kivu, na kama vile kichwa chetu kimesema ya kwamba Sud Kivu itajigomboa kwa turu hii. Ni ulizo nimejiuliza bwana, Sud Kivu itajigomboa kwa turu hii. Sababu gani nimejiuliza hii swali mimi? Sababu gani nimejiuliza haya mambo? Sud Kivu itajigomboa yo yenyewe kwa turu hii? Sijue kabisa. Na wewe uniambie kama kwa turu hii kabisa tutagomboa Sud Kivu. Ila tumeendelea kuona vibarua mbalimbali, lakini mpaka hivi hatujajua ni wanani ambao wanaendelea kuandika mabarua haya ambayo imesema ya kwamba Bukavu wanahitaji kubaki na M23. Yaani tunaona watu wamejiita ya kwamba wao ni wa societe civile, ila tumejiuliza hivi vibarua vimeitwa wa societe civile wa wapi? Na hata kuna wengine ambao wanaandika ati sisi na sisi tarafani Mwenga tunataka ya kwamba nasi mje. Yaani tumeendelea kujiuliza mengi kwa haya mambo, na imeonekana ya kwamba kuna je ama kuna mchezo ambayo adui iko anacheza ili kwamba atupe lancement de lettre. Banasema lancement de lettre, ana lance lettre, kisha ile lettre iingie ndani ya masikio ya watu. Lakini kama vile tunavyofanya utafuti wa haya mambo, tumesha kuona kama kuna watu ambao wako wanaandika vibarua vya kimapepo, vibarua vya kimashetani, barua ile ambayo iliyoandikwa jili ya Mordekai. Yaani ni vibarua hii kitu si leo si jana si kwa hii wakati, vinafanyika kila wakati kwa je ya adui. Donc adui anakuwa na njama nyingi sana ambazo anafanya kabisa kwa kupofusha akili za wakaaji wa Kikongomani pamoja na watu wa dunia. Yaani kuna njama ya kwanza ni kutafuta watu ambao watapiga mikono. Yaani una ile mikono ni kitu moya ambayo ina puissance na nguvu sana katika ulimwengu huu ambao tunakuwa ndani. Donc ni kusema wakati ile ambapo unapigia mtu mkono tayari umempa sifa. Na hizi sifa zinaenda hata miaka 50 zinaenda. Na kinachonishangaza, mmepatia adui sifa sana kwa kumpigia mikono kuliko kupatia wazalendo sifa sana kwa kuwapigia mikono. Na hapa bahati yao imeenda imepungua. Lakini mnapopatia wazalendo sifa ya kuwapigia mikono acclamats, yani munafanya ile kupiga mikono, ay. Mimi nakwambia mkiwapatia sifa za kuwapigia mikono, na hata ulimwenguni wazalendo watakuwa wakipaa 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 juu. Sababu acha nikwambie, kama unaona hata wa artist ama wale ambao wamejulikana sana, wa star ambao wamejulikana, yani inabidi anapofanya concert ama anapofanya kitu fulani ambayo iko na shoot kitu, anapopigiwa mikono sifa zimeongezeka zimeongezeka zimevimba. Hata Mungu ndani ya kanisa ukimpigia mikono naye anapanda kabisa, na anasema mimi nitaitwaye Mungu. Yani nikwambie tu wazalendo ukiwapigia mikono unakuwa unaonyosha kabisa na kuwapandisha juu sana. Hata kama naona watu wengi walipiga mikono kabisa Kwa ajili ya wazashu, watoto wa mama. Yani ni vipaji ambao wanao vya kupigana. Hawa ni watoto ambao wamejitoa kirasmi kabisa na kupigania nchi zao. Acha nikwambie kama hakuna mtu Bukavu aliyeandika kibarua hiki. Hakuna mtu Mwenga aliyeandika kibarua hiki. Huyu ni enemy, adui ambaye anaendelea kuandika vibarua, anavita tract ya yani ijulisho, anavita vijulisho. Yani hivi vibarua ambavyo tumekutana navyo ni vibarua vya fake news. Is a fake news kabisa. Katika hali ya kukua inabidi kuwa nafanya utafuti na zaidi ya yote kuchambua vitu. Kuchambua ni kitu ya kizuri sana. Wakati unaona kitu unachambua, unachambua, hapa inakupatia neema sana. Na hapa wazashu, watoto wa mama Ape Selese pamoja na Rad inasema ya kwamba ni sherti Bukavu iwe mikono yetu, yani irudi katika mikono ya wazalendo. Na hapa itakaporudi tutajua wale ambao wanaandika makaratasi hii, wanaandika vibarua hivi, wameviandikia wapi na ni nani aliyewatuma waandike vibarua hivi. Na zaidi ya yote tutawajua kabisa. Ila tunashukuru watu wa Uvira, tunashukuru watu wa Mulongwe, tunashukuru watu wote wa kata la Uvira na Mwenga, tunashukuru watu wa kata la Fizi ambao kabisa wamepinga takataka vibarua hivi na wanasema sisi hatujue hivi, na mkiona ni vile sasa hapa itakuwa sasa vitu vingine vingine sasa. Ai, nakwambia mambo ni hatari. Ha. Acha nikwambie tu kama ngambo za Uvira, Plaine de la Ruzizi yote, nakwambie tu kama kabisa usalama umeonekana kabisa, sababu watu wanaanza kuujisha, bajaji zimeanza kutembea, bisi la kutwalia watu limeanza kabisa, yani limeanza fanya kazi lake. Na hapa kabisa punge la jua limeanza kutoka, hata baridi limeanza kusikika, na waza Tanganyika nayo inaanza kukapumue kabisa. Ni vizuri sana. Na hapa meya wa mji amekuwa ndani ya mji tayari, na hata vifaa vya leta ama vifuko vya leta ama bureau de leta inaanza kutumika kama kawa. Yani ni kusema ya kwamba wamempiga adui na kumfukuza kabisa mpaka Nyangezi. Nyangezi ni hapa ambapo adui amekuwa kabisa, na hata hivi ndio kwa maana tumesema Sud Kivu itajigomboa kwa turu hii ama kwa mara hii. Hapa ndio kunakuwa temi yetu, kunakuwa kichwa chetu cha siku. Labda nawe utajiuliza kama itajigomboa kwa wakati hii sasa. Yani wazalendo wamempiga adui, na adui hivi sasa tuko tumeongea anakuwa wapi? Anakuwa hapa Nyangezi. Nyangezi ni hapa ambapo kabisa masasi imelala imelia, na ngome za adui ni hapa ambapo anapokuwa. Unaona adui, kitu kimoja ambacho tutamshindia hako sasa, kwa sasa tuko tunaongea na nyinyi, adui angali naenda mbarabara. Yani anakosa mlima wa position, anakosa position milima, anakosa mapori za kuingilia hapa kabisa. Sababu anakutana pori zote zimejaa kabisa, na hapa anakosa kujiingiza kusudi afanye ngome kubwa, yani akamate ile mlima ambayo iko strategique, na hapa amezikosa sababu zote zimekumbwa na wazashu, watoto wa mama. Yani nikwambie tu kama adui iko amerudishwa nyuma, na punde kidogo Bukavu, punde kidogo adui atashushwa Bukavu na wala hatarudia tena, sababu Uvira amepigwa njia zote, amekuya amepigwa, na hapa kabisa ameanza kurudishwa ngambo za Bukavu. Yani ni kusema kuna baki kilometre kidogo tu ili kwamba wafike Kwa mji kabambi wa Bukavu, yaani biko Nyangezi. Nyangezi ni kama vile kilometa 20, yani ni kilometre 20 kilometre na ville de Bukavu. Na hapa kabisa wameanza kuwasukuma, ni hapa kabisa wamekuwa, ni hapa kabisa amefungia ngome zake. Ni kusema ya kwamba watu wa hapa Nyangezi wamekuwa katika mikono yao, mikono ya adui. Watu wa Mosho wanakuwa katika wa adui, watu wa Kaziba yani wanakuwa katika adui. Yani unapoenda Bukavu mpaka gishi utakapofika Kavumu, ile yote kabisa, na unaenda mpaka Mabirava huko kule kote kabisa kunakuwa katika mikono ya adui. Yaani unapopanda Mbobero kule kote kwa mikono ya adui. Unapoenda mpaka wapi Bagira kule kote ni mikono ya adui. Lakini unapotoka tu hapa Nyangezi unaingia katika hali za Ngomo, unapanda Mwenga, yani Mwenga Walungu, Walungu Centre kule ngambo ya Ngweshe kule, unashuka mpaka Tubimbi, unaenda Kasika, Kalambi, Mwenga, unashuka mpaka kule kote ni wazalendo ambao wanakuwa huko kabisa, na mambo iko mzuri sana mpaka hivi. Watu wa Kamituga na wasalimu mwaole mwaole misaubeni mlimisoa. Hata muungano yashindwa tauli maneno ndio tulikuwa tunasema zamani. Tulikuwa tunachanga Kirega na Kiswahili lakini mambo iko mzuri sana. Nawaambia watoto wa kwetu kabisa, nikiwasalimu huko kabisa, mimi mzalendo wa kwenu kabisa, nikiwaambia ya kwamba upendo wangu wa dhati umefika katika jamaa yangu huko, na nyinyi nyote ambao mmekuwa hapo hapo kabisa Kamituga nikiwaambia kabisa asanteni sana kwenu kabisa, na mambo iko mzuri kabisa. Naona wazashu wazalendo kabisa wanaendelea kufanya kazi kabisa kiasi kikubwa sana kabisa, na watoto wa Mwenga wanasema sisi hatutaitika, Hatutaitika kwamba tuongozewe na magaidi. Na hapa kabisa hii ni kitu kizuri sana kabisa. Meya wa Kamituga yeye amesema ya kwamba kwake hakujakuwa hata fujo moja, yaani ni kusema waaskari wa taifa wanakaa chonjo bila risasi, bila hata kitu kimoja. Wazalendo nao wamechunga vifaa vyao vizuri, yaani pori zetu zote ziko poa kabisa, zikiwa zenye kabisa kulindwa vizuri sana, na wanasema wanamchunga adui aje, wamuoneshe, wampige, wamchunchume. Yani naamini sana Warega. Warega wanakuwa na nguvu sana kabisa, nguvu za asili na nguvu za mwili, yani wamekuwa kabisa wenye kishindo kabisa kikubwa. Warega kabisa, najua kabisa wamejipanga sawa sawa, na hata adui ameogopa papa, ameogopa kufika Burega. Kuna mafasi ambapo adui iko naogopa kuingia, sababu hana kartografia huko, yaani ni kusema anashindwa kuingia Burega, anashindwa kuingia Bunyakiri, anashindwa kuingia Uvira, anashindwa kuingia huko na huko, yaani ni kusema wameshindwa kuingia. Watawezaje? Watoto wa Burega, Warega wote wanasema na hawezi akaingie kabisa. Kama na wewe ni Mrega ambao umeitika kwamba adui aingie kule, tuandikie tu yes. Kama unasema sitaki, tuandikie no. Unasikia mimi nasema? Kama unasema adui atuingilie kwetu, sema yes. Lakini kama unasema adui asituingilie kwetu, sema no. Yaani unakataa takataka kabisa, unasema mimi Mrega nakataa kabisa takataka. Ukiwa Kinshasa, ukiwa diaspora Ulaya huko, wewe Mrega sema tu mimi Mrega nakataa takataka. Sema no, je refuse. I refuse. Si ni vile ndugu zangu? I say no, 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 no. Kabisa ni kitu kia lazima kabisa, ambapo unaposema Na kinatoka ndani ya moyo ni vizuri sana. Yaani watu wote inabidi kabisa tuwe na umoja na tulinde umoja wetu. Umoja ni nguvu kwetu kabisa. Hawa ni magaidi, nimewaita kwamba ni wageni ambao wamekuja na watatoka. Alafu nyinyi ambao watoto wa nchi ambao mko mnaenda munaandika vibarua, jueni kama vibarua vile vinakuja kuua baba yenu, badada yenu, bandugu zenu na watu wenu. Alafu wewe utahangaika, utakuwa maibu. Nasema kabisa mimi ni Kolomboka asemaye, yani sifungake kinywa mimi. Kazi yangu ni kukuambia bwana, ukitaka unichukie unipende, basi alamsiki ni kitu nzuri sana, si ni vile ndugu zangu? Okay. Ndugu wapendwa ambao mmekuwa pamoja nasi hapa Goma, hapa Goma kabisa, mambo ya mauaji imekuwa kama vile nini, kalanga ndani ya sombe. Yaani wakati yoyote ile wanaua watu. Kwa siku ya jana 50 vijana wote walianguka kabisa, wakiwapiga risasi. Inaleta huzuni. 1, 2, 3 mpaka 50 wote walianguka chini kabisa kwa kupigwa risasi. Na hata majeshi wetu ambao wanakuwa ndani ya lupango ya MONUSCO wanaendelea kulia, wanaendelea kusema ya kwamba gouvernement inawaacha. Msizani kwamba hapa ndani ya mji wetu wa Goma waaskari hawako. Kuna waaskari ambao wako hapa mjini Goma, nao wako ndani ya lupango ya MONUSCO. Wanamaliza siku tangu Goma iliposhikwa. Hawa walikataa kujisalimisha kwa mikono ya adui, na wao wakasema kama ni kufa tutakufia hapa na njala, lakini hatutaikala mu mikono ya adui. Na hapa wanaanza kuambia leta ama gouvernement ya kwamba nao wako pale wakumbukwe, yani wakumbukwe. Sardine moya biko banichangia batu batatu, sababu hakuna chakula. MONUSCO nayo haina chakula. Yani ni kusema inabidi kabisa waharikishe mbio mbio kwa kusaidia hawa watu, wafanye gisi yoyote ile kwa kusaidia hawa watu. Na nimesikia Lawrence Kanyuka ambaye ni msemaji wa M23, naye ameanza kuwalomba, anaanza sema MONUSCO iwapatie wale watu ambao wako ndani ya lupango yao. MONUSCO inasema hapana, kwa utaratibu mtu akiwakimbilia ni sherti huyu mtu ndio anaweza sema mimi ndaenda hapa. Lakini M23 inaanza kuwalomba na kusema ya kwamba wawape sasa hawa watu. Kwa siku hii ya jana kulionekana watu 2000, ni 2000, 200 personnes, 200 personnes je pense c'est ça, wa SADC ambao walirudi kwao kupita njia za Rwanda. Hawa ni watu ambao waliolumia katika vita, na hawa ni wadada ambao waliopewa mimba, waliobeba mimba katika vita hivi, nao ni wa SADC. Alafu hapa ni kichekesho kikubwa sana. Mtu alikuja kuleta amani, kutafuta amani, lakini anatoka anarudi na mtoto. Hapa ni danger kabisa. Huyu askari ambaye anarudi na mtoto kwake kabisa, yani alifanya hivi vitu saa ngapi? Hivi vitu walimchomeka chomeka saa ngapi? Yaani unaona hapa ni mambo ni danger, hapa mambo ni hatari kabisa. Katika vita hii kuna vichekesho vingi sana kabisa. Niulize, walimchomeka chomeka saa ngapi? Ndani ya vita yeye kuvitani na yuko wanamchomeka huko nyuma kabisa, ndugu yangu. Yaani nikwambie tu mambo ya dunia hii ni mambo makubwa makubwa, vichekesho vya hatari kabisa, ni vichekesho vya hatari kabisa. Yaani mtatuvumilia kidogo sababu mambo ni hatari kabisa, ndugu zangu. Yaani kwa nini watu wanakuwa hivi? Yaani kwa nini watu wanakuwa hivi kabisa? Ni hatari kabisa, mambo iko matata matata kabisa, mambo iko matata.
Afrique du Sud imebeba watu wao kwao kabisa, na hapa inaonekana kabisa wao wadada wamerudi pamoja na wagonjwa ambao kabisa walipata risasi kwenye uwanja wa vita wakati ile ambapo M23 ilikuwa ikipambana pamoja na FARDC na wazalendo wa CMC. Na hapa kabisa hii ni kitu moja ya vizuri sana ambayo imeendelea kuonekana kabisa. Unaona kama kukamata Goma.